Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu Allahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an, na leo insha Allah tunaanza mwanzoni mwa Suratun Nahli. Suratun Nahli ni sura ya 16 kwa mtiririko wa sura kuanzia sura ya kwanza ambayo ni Suratul Fatiha. Sura hii jina lake ni An-Nahl, na An-Nahl maana yake ni nyuki. An-Nahl ni nini? Ni nyuki. Na imepewa jina hili kwa sababu ndani yake mumeelezewa kuhusu nyuki na yale ambayo sisi tunatakiwa tuyazingatie kupitia nyuki. Hizo aya tutaziona huko mbeleni insha Allah, zinazoelezea hayo. Lakini vile vile sura hii inaitwa kwa jina jingine Suratun Ni'am. Kwa hiyo ukiita Suratun Nahl ni sawa, ukiita Suratun Ni'am pia ni sawa. Suratun Ni'am imeitwa Ni'am kwa sababu ndani yake kumetajwa neema tele, neema nyingi sana. Neema ya kuumbwa mbingu na ardhi, neema ya kuumbwa wanyama, mwanadamu na mambo mengineyo. Kwa hiyo majina makuu ni hayo ya sura hii, Suratun Nahl au Suratun Ni'am. Na aya zake ni aya 128. Sura hii imeteremka Makka, isipokuwa wanasema ulama aya tatu za mwisho. Kwa hiyo aya 126, 27, 28 hizo ndio zimeteremka Madina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaianza sasa sura hii. Bismillahi, kwa jina la Allah Ar-Rahman, mwingi wa rehma, Ar-Rahim, mwenye kurehemu. Ata amrullah, aya ya kwanza inaanza hivi: ata amrullah, imeshakuja amri ya Allah. Hapa katika aya hii kumekuja sigha ya madhi, yani ata, hii ata amrullah ay saa, wa ata bisighati almadhi litahaqquqi wuqu'ihi ay qaruba. Ata amrullah, imeshakuja amri ya Allah. Allah kazungumza kwa wakati uliopita, lakini maana yake anazungumzia tukio litakalo kuja. Sasa maana ya Allah kuzungumza kwa wakati uliopita, anaonyesha kwamba jambo hili limeshathibiti na la uhakika kutokea kwake. Na jambo lenyewe ni lipi? Ata amrullah, imeshakuja amri ya Allah, yani qiyama, ay saa, yani qiyama. Kiyama kimeshakuja, yani kimeshathibiti ujio wake. Katika lugha yetu ya Kiswahili tunatumia sisi mfumo kama huu wa lugha au mtindo kama huu wa lugha. Mtu anaweza kuwa mnazungumza, nifanyie jambo fulani, akakwambia basi usijali, hilo limeshamaliza, lakini hajalifanya lile jambo. Tunatumia siku hizi lugha ya namna hiyo, si ndio? Anasema hilo limeshamaliza tayari, usijali. Limeshamaliza vipi na hujalifanya? Yani anakuthibitishia na kukuhakikishia kwamba hilo jambo vipi litafanyika tu biidhnillah. Sasa na hapa Allah ametumia ata, sigha ya madhi, ametumia muundo wa kitendo kilichopita. Ata amrullah, imeshakuja amri ya Allah, manake anakusudia itakuja tu pasi na shaka. Kwa hiyo kutumia wakati uliopita manake ni kuwekwa watu katika hali ya utayari, wajue kwamba hili jambo vipi lipo bila shaka. Fala tastajiluhu, Msiliharakishe. Sababu ya kuteremka aya hii, makafiri walikuwa wakimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila siku unatuambia kwamba kutakuja kiyama, kutakuja kiyama, Allah atatuletea adhabu. Mbona hakiji hiko kiyama? Mbona hatuoni hiyo adhabu? Na sisi bado tunakupinga, uongo tu. Sasa Allah anawarudi makafiri, anawajibu hapa kwamba suala la ujio wa kiyama lipo kwa uhakika, hamna haja ya kuliharakisha hilo, litakuja tu bila shaka. Fala tastajiluhu, msiharakishe, kiyama kitakuja tu. Baadhi ya wasomi wanasema hii ata amrullah, imeshakuja amri ya Allah. Amri ya Allah hapa manake ni adhabu ya duniani, kwamba limeshapitishwa jambo la kwamba makafiri hasa wale waliozidi ukorofi watapata adhabu ya kuuliwa kwa panga hapa duniani. Hii ni tafsiri nyingine ambayo wako baadhi ya ulama wanapita katika tafsiri hiyo, lakini sisi tukamate hii tafsiri iliyokuwa bora zaidi, kwa maana ata amrullah ni qiyama. Tumefahamiana? Kisha Allah akasema subhana. Subhana maana yake utakasifu ni wake. Subhana, utakasifu ni wake. Wa ta'ala, na ametukuka Allah, amma yushrikun, ameepukana na yale wanayomshirikisha. Ameepukana Allah, ametakasika na miungu ambayo wanamshirikisha nayo. Allah hana mwenza. Hii subhana manake Allah utukufu ni wake, tanziha lahu, kuwa Allah hana mapungufu wala hahitaji mwenza wa kumsaidia, hashindwi na chochote. Wa taala, na ametukuka, ukamilifu wote ni wake. Amma yushrikun, ametukuka na ametakasika na yale ambayo wanamshirikisha. Kwa maana watu wanamshirikisha Allah, wanatafuta miungu mengine, masanamu, majini, wanayaabudia. Ina maana wanafanya kwamba kuna Mungu mwingine yupo na Allah ni Mungu, lakini pia kuna miungu wengine. Sasa huku Allah kufanywa yeye kuwa ni Mungu, kisha kuna watu wakatokea wakafanya miungu wengine, wakatengeneza miungu yao mengine. Allah anasema ametakasika na ametukuka Allah, sifa zake na ukubwa wake hauhitaji Allah kuwa na wenza, kuwa na miungu wenza wa kumsaidia yeye. Tumeelewana jamani? Manake Allah ametakasika na ametukuka na yale wanayomshirikisha, kwa maana Allah hahitaji mshirika. Kwa hiyo wao manake ikiwa wanaabudia miungu wengine asiyekuwa Allah, basi wamepotea na Allah atawaadhibu, kwa sababu Allah hahitaji mshirika, ametakasika yeye na hayo, ukamilifu wote ni wake. Hii ni aya ya kwanza ya sura hii. Wanajibiwa hapa washirikina na makafiri kwa ujumla ambao wanaharakisha kuona adhabu ya Allah. Itakuja lini hiyo adhabu? Aya ya pili ya sura hii Allah anasema yunazzilul malaika. Yunazzilul malaika, Allah huteremsha malaika, yani Jibril humteremsha, biruhi, pamoja na wahi. Arruh hapa ni wahyi. Wahyi nadhani tunaojua, eh? Maana yake ni maamrisho, makatazo, mafundisho ambayo Jibril hupewa na Allah subhanahu wa ta'ala akayaleta kwa mitume. Kwa hiyo Allah anasema yunazzilul malaikata, huteremsha Allah malaika biruh, pamoja na wahi, yani humteremsha Jibril pamoja na wahi, min amrihi, kwa amri yake, yani kwa maana kwa irada yake, kwa matakwa yake Allah. Yule Jibril hashuki tu aa, kwa maana mtume anapoamua ashuke Jibril ndo ashuke tu aa. Jibril anashuka lakini kwa amri ya Allah, kwa matakwa ya Allah. Allah anapotaka ndo anamshusha. Sasa kwa nini wahi ukaitwa ruh hapa, haukuitwa wahi? Anaweza mtu kujiuliza hivyo, si ndio? Ndiyo, Wahi hapa umeitwa ruh kwa sababu roho ndiyo uhai wa mwili wa mwanadamu na ndiyo kutengenea kwake, si ndio jamani? Mwanadamu anapokuwa na roho au kiumbe yoyote yule anapokuwa na roho huwa ndo kutengenea kwake na ndo kuhoika kwake na ndo uzima wake, si ndio? Naam. Na inapoondoka roho mwanadamu huwa ndo kuangamia kwake, ndo amekwisha habari yake. Sasa wahi umeitwa ruh kwa sababu wahi atakayeshikamana nao ule wahi ndo atafanikiwa, na yule ambaye atakwenda kinyume na wahi ataangamia. Wahi ni mafundisho, si ndio? Yanaletwa na Jibril kutoka kwa Allah, yanaletwa kwa mitume. Kwa hiyo mafundisho haya yanayoletwa na Jibril kutoka kwa Allah, atakaye yashika mafundisho haya, huyo ndo kahuika, kapata uhai wa milele, kapata mafanikio huyo. Kwa hiyo wahi ni kama roho, maana yake yale mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana jamani? Na atakayeacha haya mafundisho kaangamia. Ndio maana Allah akasema yunazzilul malaikata, huteremsha malaika biruh. Allah huteremsha malaika na wahi. Kauita wahi ni roho kwa sababu atakayeukataa wahi basi ameangamia, kama vile ambaye hana roho huwa ndo kaangamia huyo. Tumeelewana? Min amri, lakini kwa amri yake Allah, anapotaka Allah kwa matakwa yake ndo humteremsha Jibril. Tena humteremsha ala man yashau, huteremsha Allah malaika na wahi ala man yashau, kwa awatakao, min ibadihi, katika waja wake, nao ni manabii na mitume. An andhiru, ili mupate nyinyi kuwaonya, kuwahofisha makafiri, kuwahofisha na adhabu ya Allah, na muwajulishe annahu, kuwa pasi na shaka, la ilaha, hakuna Mungu wa kuabudiwa illa ana, isipokuwa mimi, fattaqun, basi niogopeni, nicheleeni mimi. Yunazzilu almalaikata, huteremsha Allah malaika biruhi, pamoja na wahi. Malaika mwenyewe ni Jibril, min amrihi, kwa amri yake, yani kwa irada yake. Ala man yashau, huteremsha malaika kwa awatakao, min ibadihi, katika waja wake. Si kila mtu atateremkiwa na wahi, atateremkiwa na malaika, hapana. An andhiru, ili mupate kuwaonya makafiri. Wahi unakuja, mafundisho, maelekezo yanakuja ili mupate kuwaonya wale makafiri, mwahofishe, muwaeleze kupitia huo wahi mitume, nyinyi mitume na manabii pamoja na nyinyi watu wote, mupate muwahofishe wale makafiri, muambie annahu, ya kwamba pasina shaka ieleweke, la ilaha illa ana, hakuna Mungu wa kuabudiwa isipokuwa mimi. Allah huyo anasema ili mupate muwaonye watu kwa huo wahi, muambie kwamba hakuna Mungu wa kuabudiwa isipokuwa mimi Allah. Fattaqun, basi nicheleeni, niogopeni. Ndo maana ya fattaqun, niogopeni. Sasa baada ya Allah kueleza haya, kueleza kwamba yeye hahitaji mshirika, kueleza kwamba kiyama atakisimamisha pasi na shaka, kueleza kwamba hutuma malaika kwa awatakao wale aliowachagua katika viumbe wake, yani manabii na mitume, akatueleza kwamba tuonyane. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea sasa ukubwa wake kupitia vile alivyoviumba. Anataka sasa Allah tuzingatie vile alivyoviumba, tuzingatie ukubwa wake. Anasema katika aya ya 3, khalaqa samawati, ameumba Allah mbingu, wal arda, na ardhi, bilhaqi, kwa haki. Ameumba kwa haki.
Ulama wanasema maana ya kwa haki, yani maana yake kwa uwezo wake na kwa nguvu zake, yani maana yake hakuna mwingine aliyeumba isipokuwa yeye, na anataka mutafakari katika uumbaji huo. Ndio maana ya kuumba kwake kwa haki, yani ndani yake kuna maslahi kwenu katika uumbaji wake, na anataka mutafakari, na hakuna shaka kwamba yeye ndiye aliyeumba. Sawa eh? Khalaqa samawati, ameumba mbingu, wal ardha, na ardhi, bil haqi, kwa haki. Taala amma yushrikun. Anarejea tena Allah, huku nyuma si amesema wa taala amma, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun katika aya ya kwanza. Anarejea tena kusisitiza taala, ametukuka Allah, amma yushrikun, yuko mbali na vile wanavyomshirikisha navyo. Yani kwa maana Allah hana Mungu mwenziwe, hahitaji hilo kwake, hilo ni muhali. Wanaomshirikisha wanakosea, wakaenda kutafuta miungu wengine. Allah ndo peke yake wa kuabudiwa. Kwa hiyo hapa Allah anatuelezea sasa uumbaji wake wa mbingu na ardhi, kisha anakuja kutuelezea tena uumbaji mwingine, khalaqal insana. Katika yote haya anayotuelezea, anataka tutafakari kwenye ardhi, anataka tutafakari ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni hii ardhi ambayo mnaitumia nyinyi katika kusafiri. Ndani ya ardhi hiyo mnachimba madini aina mbalimbali. Ndani ya ardhi hiyo mnalima, na bila ya hicho kilimo, bila ya kupata chakula msingeweza kuishi. Ndani ya ardhi hiyo ndo mnatafuta maji. Ndani ya ardhi hiyo ndo mnalisha wanyama wenu. Ardhi hiyo lazima mfahamu kwamba hiyo ardhi mnayoitumia katika matumizi yote hayo, mtandikaji wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hivyo, kwa nini mwanadamu asimhofie huyo Allah? Mbingu nayo hivyo unavyoiona, jua hilo ambalo ndo mimea huhuika kwa hilo jua na vingine vingi, muumbaji wa hilo jua huko angani na mbingu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nyota, mwezi, vyote hivyo yeye ndo aloumba. Kwa hiyo anataka tutafakari. Sasa Allah anatutajia haya, si kwamba ndo anatueleza tu, tuzingatie. Kisha anaelezea uumbaji wa mwanadamu. Halafu hapa angalia, tunavyozisoma hizi aya, Allah anatiririsha uumbaji wake kwa mujibu wa ukubwa wa hivyo anavyoumba. Hapa si ametaja mbingu na ardhi, sasa anakuja tena kutaja mwanadamu. Ina maana uumbwaji wa mbingu na ardhi ni mkubwa kuliko uumbwaji wa nani? Wa mwanadamu. Allah kaorodhesha mwanzo uumbaji wa mbingu na ardhi, kisha ndo anakuja kusema khalaqal insana, amemuumba Allah mwanadamu min nutfatin, kutokana na tone la manii, kutokana na tone la manii. Mwanadamu ndo kaumbwa hivyo. Ukiachia baba yetu Adam ambaye asili yake ni nini? Ni udongo, kaumbwa. Kizazi kilichokuja chote asli itabaki kule kule, kwamba asli sote tumetokana na nini? Udongo. Lakini mwendelezo wa kuzaliana kwetu, jinsi tunavyozaliana ni kwa njia hii, yanatonwa manii, inakuwa ndo sababu ya wewe kupatikana. Sasa Allah anaeleza uumbaji wa mwanadamu ili mwanadamu ashtuke, basi ajione kumbe mimi si chochote. Maana manii ukitazama wewe mwenyewe manii maanake ni kitu duni, si ndio? Ni kitu duni sana. Ukibahatika kuyakamata manii, yatazame manii, ni kitu duni sana. Sasa hiyo ndo asili yako. Allah anakukumbusha hapa ujue uwezo wake, kisha uache kibri, umwogope na umsikilize, umtii. Sawa eh? Ujue kwamba ulitoka si chochote. Khalaqal insana, amemuumba mwanadamu min nutfatin, kutokana na tone la manii. Lakini jambo la ajabu, Allah anasema mwanadamu kuumbwa kwake huko kutokana na hali duni, fa idha huwa, mara yeye khasimun, ni mshindani mubini wa wazi wazi. Allah anasema hili jambo linashangaza sana. Kamuumba mwanadamu kutokana na Tone la manii, lakini ghafla mara anakuwa ni mshindani. Fa idha huwa, mara yeye khasimun, anakuwa ni mshindani, hasimu yani. Na hili neno Waswahili tunalitumia neno hasimu, eh? Unasema yule mimi ni hasimu wangu, maana yake ni mgovi wangu, mshindani wangu, si ndio? Basi Allah anasema mwanadamu huyo huyo licha ya udhaifu wa umbile lake alikotokea, lakini faidha huwa khasimun mubin, mara ghafla anakuwa ni khasimun, ni mshindani, mubin, wa wazi wazi, anapinga, anasema hakuna Mungu wala nini bwana wewe, usinishughulishe mimi hapa, sifati, nenda kaswali, si swali, amua unachoamua na usiniandikie hizo thawabu, acha naenda motoni mimi. Mtu anathubutu kusema maneno hayo, anapingana na nani? Na muumba wake ambaye amemwekea hizo taratibu. Ajabu, Allah anasema hii, na hili limetokea na linaendelea kutokea. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-As ibn Wa'il alimwendea Mtume asa akampa challenge, akamwambia we Muhammad unachekesha kweli. Kakamata mfupa kwenye mkono wake Al-As ibn Wa'il, anaufikicha hivi hivi, Muhammad, mfupa huu umechakaa ndo ukarudi tena uwe kiumbe huu? Awe sasa unawadanganya watu, haingi hata akilini. Allah anasema wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqahu, akashusha aya hii Allah, wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Eti anatupigia sisi mfano kwamba eti ndo tutaweza kufufua. Anasahau yeye uumbwaji wake, wanasia khalqahu, anasahau kuumbwa kwake. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, anasema nani atauhuisha huu mfupa na ilhali ushachakaa. Anasahau yeye kuumbwa kwake. Sisi kurudisha mfupa kwetu ni jambo rahisi tu. Ajiulize yeye alikuwepo? Yeye alikuwa hayupo. Sasa ikiwa alikuwa hayupo tukamwanzisha, liliwezekana hilo kwetu? Vipi kuhuisha tu mfupa tushindwe? Haingia akilini. Sasa mwanadamu kaumbwa na katokana na asili hii ya tone la damu la manii, lakini ajabu anakuwa ni hasim tena wa wazi wazi, mubin, anashindana hasa na sheria za Allah, hataki kufuata mwongozo. Kisha Allah anaendelea kutukumbusha kwenye uumbaji wa ngapi sasa hivi? Watatu, eh? Kwanza akataja mbingu na ardhi, kisha akataja uumbaji wa mwanadamu. Ina maana uumbaji wa mbingu na ardhi ni mkubwa kuliko uumbaji wa nani? Wa mwanadamu. Kisha namba tatu sasa akasema Allah wal an'ama, na wanyama. Yani maana yake na wanyama pia akafanya nini? Kawaumba. Inatokana huku na kwenye aya zilizopita, wal an'ama, na wanyama. Na an'am katika lugha ya Kiarabu huwa ni ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Hawa wanyama wanaofugwa ndio huitwa an'am. Lakini wanyama wote kawaumba Allah, na ataeleza huko mbeleni. Wal an'ama, na wanyama, khalaqaha, kawaumba hao, lakum, kwa ajili yenu. Hawa wanyama hawa kawaumba Allah kwa ajili yenu. Kwa hiyo mpaka uumbaji wa wanyama iwe wewe unakupa mazingatio, sio unamchukua ng'ombe au punda unamuingiza gari kisha unaenda kubebea mizigo, unafanya shughuli zako, unapata maziwa kutoka kwenye huyo ng'ombe, unapata faida, lakini kisha hata ile kuanguka ukamsujudia Allah unashindwa, kule kuswali huna shukrani wewe. Unatumia hawa hao viumbe wa Allah aliowaumba, na wewe kakuumba yeye. Kila unachogusa ni katika viumbe wa Allah, lakini pia humshukuru Allah wewe, huogopi. Wal an'ama, na wanyama, khalaqaha, amewaumba yeye, lakum, kwa ajili yenu. Fiha, ndani ya hao, katika hao wanyama, difun. Difun maanake kuna vitu vya kujipatia nyinyi joto. Difun ni nini? Ni vile ambavyo mnajikinga na baridi, vile ambavyo mnavitumia kujikinga na baridi, mnavipata kutoka kwa hao wanyama, yani mashuka na nguo mnatengeneza kutoka kwenye wanyama, sufi zao mnatengeneza mavazi mnavaa. Fiha difun, katika hao wanyama mna difun, vitu vya kujikinga nyinyi na baridi. Ndio maana difun, vitu vya kujikinga na baridi, yani mavazi mnatengeneza kwa manyoya yao wanyama, Mnatengeneza mavazi yanakusaidieni kujikinga na baridi. Wa manafi'un, na manufaa mbalimbali, na manufaa mbalimbali. Wa minha, na baadhi ya hao wanyama taakulun, mnawala. Baadhi ya hao wanyama mnakula. Na manufaa mbalimbali Allah anaeleza maana yake watu wanatumia ngozi za wanyama kutengenezea viatu, mikoba, vitu mbalimbali, si ndio? Mapambo mbalimbali. Wa minha, na miongoni mwa hao wanyama taakulun, mnakula baadhi yao. Walakum fiha jamalun, walakum, na mnapata nyinyi, fiha, katika hao wanyama, jamalun, mapambo, pambo, mnapata pambo la kuvutia. Walakum, na mnapata nyinyi, fiha, katika hao wanyama, jamalun, pambo. Hina turihun, wakati mnapowarejesha kwenye sehemu zao za kulala. Kwanza ieleweke kuwa wanyama mbali na manufaa mbalimbali Allah aliyosema yapo yanapatikana, kuwala wanyama, kuwatumia wanyama katika matumizi mbalimbali, lakini pia katika jambo ambalo hutumika wanyama tena kwa kiwango kikubwa, sio kwa kiwango kidogo, ni kule kuwa wanyama ni pambo. Hivi hatujui sisi kwamba kuna watu wanafuga wanyama kwa ajili ya kufurahisha macho yao? Kuna mtu hafahamu hili? Kuna watu wanafuga wanyama ili wafurahishe macho yao tu. Anafuga farasi si kwa sababu ana masafa marefu anataka atembee, si kwa sababu labda anataka chakula, si kwa sababu yoyote, si kwa sababu labda anataka akashindane mashindano ya mbio ya wanyama. Aone tu macho yake tu yaone. Mwingine anafuga paka ili afurahi tu macho yake. Wengine wanafuga mpaka mbwa, lakini mbwa kwetu sisi Waislamu haikubaliki kumfuga tu hivi hivi. Mtume anasema kila siku mtu hupunguziwa thawabu zake zile. Ikiwa atafuga mbwa tu hivi hivi kama vile wanavyofuga makafiri, mbwa yuko ndani anapewa jina, kuna sahani yake ya chakula, mbwa anapelekwa clinic, mbwa anaogeshwa, anavishwa nguo, ana kitanda chake kizuri, chumba chake mbwa anacho. Bila sababu yoyote, yani hakuna jambo la msingi la kufuga mbwa, haikubaliki, ni haramu katika Uislamu. Kwenye Uislamu mbwa anafugwa kwa matumizi mawili tu, ima kuindia au kulindia. Ukiwa unacho cha kulindia, lakini sio una nyumba yako ya kawaida ambayo ndani hamna chochote na mgomba mmoja, alafu useme mbwa huyu namfuga ili alinde huo mgomba. Hey! Iwe kuna kitu hasa ambacho kina thamani kubwa unakilinda, labda pengine huna uwezo pia wa kuajiri mwanadamu kwa sababu atataka alipwe na yeye mwisho wa mwezi. Unaweza ukamweka mbwa ukamfunza ukampa mafunzo. Na kwenye kuwinda pia mbwa waliopewa mafunzo wanawinda, anakukamatia mnyama anakuletea, inakubalika. Lakini hapa kwetu Unguja nadhani tena uwindaji wa namna hiyo sasa hivi haupo. Au kuna pori hilo lenye wanyama labda paa wengi sana ambao tena watu wanaenda hamna, wameshatoweka, hamna. Kwa hiyo kule kufuga wanyama, kuna watu wanafuga wanyama ili wengine matajiri hawana dhiki hata ya nyama nini wala kuuza, lakini wana mashamba yao ng'ombe na nini na nini, kaajiri watu wanashughulikia, yeye anaenda anaangalia tu hivi basi anaburudika. Mwingine anafuga ndege, yani tausi mpaka kwenye maikulu anawekwa. Mwingine anafuga njiwa, yeye ndege, macho tu aburudishe. Naam, ni katika matumizi hayo. Kwa hiyo ndio maana Allah anasema walakum, na mnapata nyinyi, fiha, katika hawa wanyama, jamalun, pambo, hina turihun, hina wakati, turihun, mnapowarejesha kwenye sehemu za kulalia, wa hina, na wakati, tasrahun, mnapowapeleka kwenye malisho. Vile mkiwa mnatembea nao basi mnaona raha, mnaona pambo lile, mbali na faida nyinginezo mbalimbali. Hina turihun, turihun yani mnapowarejesha kwenye sehemu za kulalia jioni, wa hina tasrahun, na wakati mnapowapeleka kwenye malisho asubuhi. Kisha Allah anasema na hawa wanyama Watahmilu, na wanabeba athqalakum, vizito vyenu, yani mizigo yenu mizito. Athqalakum, yani mizigo yenu mizito wanabeba. Ila baladin, mpaka kwenye mji, lam takunu, hamkuwa nyinyi, balighih, ni wenye kuufikia huo mji. Yani wasilina ilaihi ala ghairi libli mathalan, ni katika mji ambao hamwezi kuufikia pasi na ngamia, au huko tutatumia punda. Kwa hiyo wanyama hawa wanabeba, watahmilu, na wanabeba athqalakum, mizigo yenu mizito, ila baladin, wanaipeleka hiyo mizigo ila baladin, kwenye mji ambao lam takunu, hamkuwa nyinyi, balighihi, ni wenye kuufikia huo mji. Yani hamkuwa nyinyi ni wenye kuweza kuufikia huo mji pamoja na hiyo mizigo mkiwa mmeibeba, illa, isipokuwa bishiqil anfus, maana isipokuwa kwa mashaka ya nafsi. Kiswahili fasaha, bishiqil anfus, kwa mashaka ya nafsi. Manake wanyama sio wanakubebeni mizigo, wanakubebeni mizigo, wanakupelekeni kwenye miji ambayo, kwenye mji ambao nyinyi mzigo huo hamuwezi kuubeba mkafika kwenye huo mji, isipokuwa kama mtaweza, basi mtaweza kwa mashaka ya nafsi, mmechoka hoi. Inna rabbakum, hakika Mola wenu mlezi, la raufun, ni mpole mno, rahim, tena mwenye kurehemu. La raufun ni mwenye kufanya upole kwenu, rahim ni mwenye huruma kwenu. Kuna swali ambalo watu wengi wanajiuliza, farasi analiwa haliwi? Na kuna watu wanaona farasi analiwa na kuna watu wanaona farasi haliwi. Sasa tutapata jibu hapa kupitia hii aya inayokuja, aya ya 8 hii ya Suratun Nahli. Sawa eh? Naam. Allah anasema wal khayla, huku mwanzo alitaja an'am. Sawa jamani, an'am ndio hawa wanyama wanaofugwa nikakwambieni, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo ndo an'am. Kisha Allah anasema wal khayla, na farasi. Khayla ni farasi. Wal bighala, na nyumbu. Wal hamira, na punda. Wanyama aina ngapi? Tatu. Wanyama aina tatu. Farasi ndo khayl, wal bighala na nyumbu. Nyumbu ni nani? Nyumbu ni jamii ya punda ambaye anatokana na mchanganyiko wa wanyama wawili, ndo nyumbu. Ieleweke jamani. Nyumbu maana yake ni punda dume kamuingilia farasi jike, anazaliwa hapo mchanganyiko punda punda chotara. Huyu ndo anaitwa baghl. Baghlu ni nyumbu. Sasa nyumbu ni nani? Nyumbu ni mnyama aliyezaliwa, ni jamii ya punda aliyezaliwa kutokana na punda dume kumwingilia farasi jike. Tumeelewana jamani? Ndo nyumbu. Sasa huyo ndo anaitwa bighal. Bighal ndo nyumbu, imekuja kwa jamu. Walhamir, na punda pia imekuja kwa wingi hapo eh? Mmoja huitwa himar. Litarkabuha ni kwa ajili ya kuwapanda hao, wazinatan, na kuwapambo. Matumizi mangapi yametajwa hapa ya wanyama? Mawili. Litarkabuha ni kwa ajili ya kuwapanda, wazinatan, na ni pambo. Bas, punda, nyumbu, farasi ni kwa ajili ya kuwapanda, na matumizi mengine ni pambo, wazinatan, na ni pambo, anafurahisha macho. Farasi au punda au nyumbu mwenyewe unaburudika naye. Matumizi mawili tu. Na kwa aya hii basi wapo ulama wanaosema farasi na yeye kama ilivyo nyumbu haliwi nyumbu, punda hali punda inajulikana, punda na nyumbu inajulikana, katazo hasa la Mtume lipo hawaliwi punda hawa, anakusudia punda hawa wa mitaani hawa humurul ahliya, hawa punda wanaofugwa hawa. Sasa punda hawa hawaliwi, Mtume aliwakataza sasa masahaba zake, na walikuwa wameshapika punda yumo kwenye midishi, vikapinduliwa, midishi ikapinduliwa, mivyungu ikapinduliwa, misupu ikamwagwa ya punda. Punda haliwi, nyumbu. Sasa wapo ulama wanaosema na farasi haliwi, kwa sababu hapa Allah kataja malengo, matumizi ya hao farasi na nyumbu na punda ni kwa ajili ya kupandwa na vile vile ni pambo. Na kama ingelikuwa wanaliwa angelitaja hapa na suala la kuliwa kama huku nyuma alivyotaja. Huku si amesema minha taakulun, si ndio? Na hapa angelitaja kwa sababu suala la kuliwa, yani matumizi ya kula ni makubwa zaidi kuliko matumizi ya kupanda na matumizi ya kuwa ni pambo mnyama, si ndio jamani? Kwa hiyo kule Allah kuacha kutaja matumizi makubwa zaidi ambayo ni kula kunaonyesha wazi kwamba hawa hawaliwi. Jamani, hapa nimenukuu kauli ya kwanza ya ulama, ili jambo na ikhtilafu. Kauli ya pili ya ulama ni kwamba farasi analiwa. Punda na nyumbu hatuna mjadala kwenye hilo, hawaliwi. Lakini farasi analiwa. Farasi analiwa. Farasi huyo farasi. Sasa wewe ukimwona mimi namuona kama punda, analiwa. Kuna wanaosema haliwi, lakini wapo wanaosema analiwa. Na kauli yenye nguvu ufahamu kwamba farasi analiwa, hiyo ndo kauli yenye nguvu. Na kwa hivyo wanasema tu kwamba aya hii imetaja tu, haijataja tu suala la kuliwa kwa farasi, lakini analiwa farasi. Na kuorodheshwa kwake hapa na wasioliwa haina maana kwamba ndo haliwi. Kwa nini analiwa? Kwa sababu imethibiti hadithi sahihi ambayo anasimulia Asma bintu Abi Bakr, mtoto wa Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu anhu. Yeye alisema Bibi Asma, naharna ala ahdi rasulillahi farasan wa nahnu bil madina faakalnahu. Bibi Asma mtoto wa Sayyiduna Abu Bakr anasema sisi tulichinja zama za Mtume, tulimchinja farasi tuko Madina na tukamla. Zama za Mtume anamaanisha kwamba Mtume yupo na hajatukataza na hilo. Hadithi hii tumefahamiana, eh? Hadithi ambayo imethibiti. Kwa hiyo farasi analiwa kwa hadithi sahihi. Kisha Allah akamaliza aya hii akasema, wayakhluqu ma la ta'lamun. Wayakhluqu, na anaumba Allah ma la ta'lamun, ma vile ambavyo la ta'lamun hamvijui nyie. Allah anaumba mnavyovijua na vingine hamvijui, Allah anaumba. Na naam, kweli kuna vingi ambavyo Allah ameviumba na anaendelea kuviumba ambavyo sisi hatuvijui, viko angani huko, vingine viko chini ya ardhi, vijidudu vingine visivyoonekana, viumbe wengi na vitu vingi vipo, mbali na yale ya ghaib ambayo yamefichikana kwenye macho yetu. Wa ala Allahi, na ni kwa Allah qasdu as-sabil, kubainisha njia. Yani maana yake Allah yeye ndo mwenye kumuongoza mtu njia hii. Qasdu, kubainisha, kwa maana kumuongoza mtu, kumuongoza kiumbe kwenye njia ya usawa. Wa ala Allah, na ni juu ya Allah jambo hilo, qasdu sabil. Qasdu maana yake bayanu tariqi almustaqim, kubainisha Allah njia iliyonyooka. Hilo liko kwa Allah, kuongoza kuko kwa Allah. Na kwa hivyo wewe ukijiona umeongoka, usimlaani na kumcheka yule aliyekuwa hajaongoka, muombee dua aongoke. Sawa, eh? Hiyo neema amekupa Allah, kuongoka na kupotoka yote yako kwa Allah. Wa ala Allahi, na ni juu ya Allah qasdu, kubainisha au kuongoza sabili, njia ya sawa. Wa minha, na katika hizo njia jairun, kuna njia potofu. Wa minha, na miongoni mwa hizo njia jairun, kuna njia zilizopinda, maanake sio njia za sawa.
Walau shaa, na lau angelitaka Allah, lahadakum, angelikuongozeni nyinyi, ajma'in, nyote. Lau angelitaka Allah kukuongozeni kwenye njia ya sawa, angelikuongozeni nyote mkaongoka mkapita kwenye njia ya sawa, lakini ni makadirio yake, na Allah halaumiwi. Allah yeye ndo aloumba viumbe, kwa hiyo anawaendesha vile atakavyo yeye. Ni juu yake kumwadhibu amtakaye, kumneemesha amtakaye. Tumeelewana jamani? Wallahu a'lam.